Most of them will report to work from tomorrow.
Now, patients at the Kilifi County Referral Hospital are complaining of congestion, poor services and lack of medicine and other critical medical equipment that have forced them to stay longer in the wards. Patients continue to share beds at the old hospital facility, even with the new availability or the availability of the new complex hospital that was unveiled a few months ago. But as patients continue to lament, the former governor, Amason Kingi, and the current governor, Gideon Mung'aro, are on a collision path over the status of the facility. Tobias Chanji reports from Kilifi.
Tawa Sarai was involved in an accident and broke his leg on 26th July 2022. He was brought to this facility, Kilifi County Referral Hospital, but since then, his leg has not been fixed to date.
Dozi nilipewa wiki ya kwanza, ya pili nikaambiwa dozi yangu imeisha. Hapa hivi chakula hatuna, kitanda huyu hajalipiwa mpaka saa hii amedischargiwa. Bili inakuja juu kitambo utibiwe ndio awekwe hii chuma, alikaa hapa miezi miwili. Bili ikakuja juu. Chuma alinunua mwenyewe. Alipowekewa chuma akapewa bili ya 40K. Sasa imemshinda kulipa. Mimi hapa hii kidonda ningetibiwa Monday nilipita nikarukishwa.
And he's not alone. Richard Charo was brought here on 11th July with the same problem.
Nilikaa sana, nikaambiwa ninunue chuma, nikanunua chuma, nikakaa kila siku naambiwa tungoje Jumatatu. Ikifika Jumatatu haupelekwi theater kuwekwa chuma, mpaka dakika ya mwisho wakasema haina haja kuwekwa chuma, nitafanya kufungwaje duty. Ndio juzi Jumatatu nikafungwa hiyo duty, ndo akanitolea hii bili 41K 520, 41,520. Nimekwama, sijui nifanyeje.
But as they continue to sit and share these beds, they say the medical bill continues to go up.
Yangu ni 26,000 na shilingi 66. Sasa bili ikarushwa kando, akaanza tena bili mpya. Kwa hivyo sio chuma mpaka saa hii. Kitanda ni kimoja tunashare na huyu saa hii.
The old wing of the Kilifi County Referral Hospital, however, is a contrast of the recently unveiled 700 million shillings Kilifi Medical Complex that sits in the same compound. The medical complex was built during the era of former Governor Amason Kingi, fully with even a private wing for the VIPs, and is currently in use.
We open, we have 7 patients who have been admitted here and they have been discharged home alive and well, and we appreciate.
The former and the current governors have differed over whether the facility is fully equipped.
I'm leaving a county that can be able to take care of itself when it comes to health matters. We have one of the best hospitals in this region, if not in the country, the one that we built in Kilifi, dubbed Kilifi Medical Complex. It is a state-of-the-art. The equipment that is there is state-of-the-art equipment with 4 state-of-the-art theaters. I think we can proudly say as Kilifi people that we don't have to seek health services outside our county.
Kama mnavyojua, hospitali hata hii mpya ambayo imejengwa, matatizo mengi ni vifaa vya kuweza kuhudumia wagonjwa, vifaa vya kufanya utafiti. Kwa hivyo tumepata, wamejaribu kidogo, lakini bado sana kuna vitu mingi lazima vifanywe.
Mung'aro has now promised to fully equip the medical complex and other facilities in the county once ward representatives are sworn in.
MCAs wakiapishwa na wakianza kazi ya bunge, tuone vile tutafanya katika supplementary budget, tuone ni vitu gani tunaweza kutatua kwa haraka, na pia hasa tuangalie mambo ya madawa. Tumeona madawa yako, japokuwa kuna mengine yanakosekana, lakini ukiangalia kule mashinani madawa pia hakuna.
Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.
The Big Q, brought to you by Tamari Affordable.